Sana kwenye sports update ya Shingo TV. Nani Nyami tena tumekutana hapa tunazungumza ya kimichezo kwa yale ambayo tuliweza kuyaandaa hii leo. Nyami, habari za wakati huu?
Da, nashukuru Mungu, habari njema kabisa, mambo yanaenda vizuri kabisa, amani ipo ya kutosha. Ya, nashukuru Mungu.
Waswahili wanasema leo imekuwa jiji limepoa, kila sehemu unayepita hakuna zogozogo wala mambo yoyote. Hii kauli kwako wewe umeielewa?
Jiji halijapoa, maana ya kupoa ina maana inakuwa kama vile sasa watu wafanye majukumu yao. Jiji limetulia kiujumla. Dar es Salaam iko shwari kabisa, Tanzania iko shwari kabisa. Maana kwa kweli tuongee na kurudi nyuma, Mwenyezi Mungu naye anayajua ya kwake ya kuyafanya mengi sana. Jana kama hao wenzetu wangepata matokeo ambayo yanawafanya kupata ushindi, kuna dhahama kubwa sana ingetokea ndani ya jiji la Dar es Salaam, kwa sababu watu waliandaa matukio tofauti tofauti ya kufanya. Wengine waliandaa masherehe, wengine waliandaa hiki, waliandaa vitu vingi sana vya kufanya. Kwa hiyo Mungu naye kajua kutunusuru wa Tanzania na hiyo dhama. Kwa hiyo kaamua kuliweka jiji liwe ndani ya mwelekeo mzuri kabisa. Tanzania iko shwari, wa Tanzania tuko shwari. Kila mtu anamheshimu mwenzie, maisha yanaenda vizuri kabisa.
Jana kulikuwa na mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Yanga pamoja na Usma wanaita USM Alger majira ya saa 10, lakini dakika 90 kutamatika, Yanga amekufa goli 2-1. Imekuwa kama surprise hivi kwa mashabiki wengi wa Dar es Salaam Yanga African. Kwako wewe kwanza, mchezo uliuona, mchezo ulikuwa wa aina gani?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo niliangalia jana, mchezo ulikuwa mzuri na unajua kipindi tumewaambia kwamba Yanga wamepata mchekea mpaka kufika kwenye hatua hii ya fainali, watu walikuwa waelewi, na kama waelewi, nafikiri jana wamepata somo kwamba unavyocheza haya mashindano makubwa timu yako inastahili iweje. Angalia wenzetu walipokuja jana, unaelewa eh? Angalia mchezo waliokuwa wanaucheza ni mpira ambao ukiuangalia hawalikuwa focus kubwa sana kwao, ilikuwa ni jinsi gani walivyoenda kushambulia na kuweza kutumbukiza mpira kwenye nyavu, lakini walikuwa yani wako vizuri, wako makini, wana tekniki za kutosha, plani nyingi, unaelewa, focus yao kubwa kwenye ile mechi, unaelewa. Yani hii ndo maana halisi nakwambia kwamba mashindano haya ni makubwa zaidi ya Afrika. Unaelewa, kila mtu anaitaka pesa, kila mtu anataka kuonekana mfalme ndani ya Afrika. Kwa hiyo ndo jinsi gani watu wanavyokuwa, jinsi gani timu zinavyokuwa zinavyoweza kucheza vizuri na kuweza kupata matokeo ambayo yaliyokuwa mazuri zaidi nyumbani kwako, na ndo walichokifanya US jana.
Wengi wanalaumu kwamba kuto kuwepo kwa Dr. Khalid Aucho huende kawa imesababishwa Dar es Salaam Young African kupata matokeo haya. Kwa wewe, kwa upande wako, kweli uliliona pengo la Khalid Aucho?
Na nimeona baadhi ya wachambuzi wengi wamezungumza hivyo nini, lakini mimi sikuona pengo la Khalid Aucho jana. Yanga, unajua kiukweli Yanga si kwamba wamecheza vibaya. Watu unajua tatizo wanasema kwamba mtu akifa kosi la kusema kafa kwa ukimwi, alikuwa anamtembea na mke wa mtu kalogwa, sio hivyo. Watu wanaongea mengi, lakini kiukweli Yanga jana wamecheza mpira wao mzuri tu, mpira wao ule ule tunaozoea wa kawaida, mpira wao mzuri, lakini walichozidiwa Yanga na USL jana, wale walikuwa wanacheza wenzao kitekniki zaidi, kimbinu. Yanga walikuwa wanacheza piga pale nipige huku twende tukashinde. Wenzao walikuwa wakipata, walikuwa wanapiga mipira nyuma kwa kitekniki kuwavuta Yanga wasogee. Yanga wakishasogea walikuwa wanapiga mipira mirefu ya counter attack. Unaelewa? Na wana spidi sana. Kuna winga wao mmoja alikuwa anacheza namba 3, namba 2, yule jamaa ana mbio sana. Unaelewa, na spidi sana, alikuwa anamsumbua sana kule nani yule. Unaelewa, alikuwa anakimbia sana, unaona. Kwa hiyo winga zao zote zilikuwa zina spidi, zina mbio, unaelewa, na mpira wao ukishafika pale kati kwenda mbele ulikuwa unaenda kwa spidi ya haraka. Unaelewa, lakini wakiamua kudelay huku nyuma wanapiga pasi huku nyuma wanawavuta Yanga. Yanga ukishavutika, mpira ukishafika pale kati za haraka, angalia magoli yao, angalia ile goli la faulo mpaka faulo inatokea, angalia idadi waliokuwa wachezaji wa Yanga na wao. Yanga walikuwa wengi nyuma lakini wamepata faulo, wamefunga. Angalia ile goli la pili wanaenda kufunga lile, unaelewa? Yaani watu utasema pale kuna uzembe fulani ulifanyika, lakini Yanga walikuwa kwenye maki yao vizuri, lakini walizidiwa tekniki na wale jamaa. Wale jamaa walikuwa kama watatu wanne kule mbele. Unaelewa? Na Yanga walikuwa almost wako sita watano. Unaelewa? Lakini wamezidiwa, pasi inapigwa huku inapigwa huku, mtu anaifinya, anapigwa mtu anachagua position, anafunga goli la pili. Tena watumii nguvu kubwa. Yaani unajua kawaida kabisa, angalia goli la pili wamefunga kawaida, yani safi, goli safi, vizuri kawaida. Unaona? Mimi nilikuwa naangalia kwenye TV namuona Diarra ananyosha mkono anasema offside, nikasema da, huyu kweli kachanganyikiwa. Offside gani hiyo?
Unaona, kwa hiyo kiufupi yani wamekutana na kipimo sahihi, unaelewa walichokutana nacho. Sisi kama mimi kama Nyami Simba, kama Mtanzania, kama mtu apenda michezo, naambia Yanga wasiumie. Hii ni dalili mojawapo ya kujifunza. Yani huwezi, yani Yanga yani nilitaka kuona maajabu. Yani Yanga anakotoka huko akurupuke moja kwa moja moja amebeba ubingwa. Hapana. Lazima ukutane na watu hapa wanaume wa kuonyeshe kwamba mpira unachezwa hivi.
Lakini yani bado mpira bado dakika 90 zipo kule zingine.
Hakuna mimi bwana mimi mwenzenu mimi waga sitaki unafiki. Mimi kati ya watu ambao sitaki unafiki, mimi sitaki unafiki. Unaelewa? Dakika 90 bado zipo za kwenda kucheza kule. Hebu sikiliza. Goli alizoruhusu Yanga hapa ni nyingi, goli 2-1. Yanga kule inabidi aende akashinde 2-0. Wewe unaona nafasi hiyo ipo Yanga kushinda 2-0?
Mpira inawezekana.
Sawa, mpira kwenye mpira inawezekana, lakini 2-0 kwa ile timu. Kwa kweli sijui. Yaani sijui watakuwa wamewaloga vipi. Kama wamewaloga watakuwa wamewapatia. Natoka hapo Yanga akienda kule akishinda goli 2-0. Naacha kuvaa jezi ya Simba, naweka pembeni kabisa na Simba yenyewe kabisa naacha.
We. Nyami maneno nayatupa haya.
Hapana, naongea kitu cha ukweli.
Wakishinda Yanga kule.
Yaani Yanga aende kule apate goli 2-0 dakika 90 na abebe kombe mbele ya Mwarabu ambaye kaja nyumbani kwako kashinda goli 2-1.
Na achukue kombe.
Na mpira sio kwamba kaucheza sana, wewe umeucheza mpira yeye kakufunga. Jamani tuongee vitu vingine na turudi nyuma.
Lakini
Mpira ndio tunajua mpira unadunda, mpira una matokeo ya ajabu, lakini simuoni Yanga kwenda kule kupata matokeo ya goli 2-0 ili aweze kuchukua ubingwa, kwa sababu Yanga kule inabidi apate goli 2-0. Kwa sababu akipata yule Yanga akipata goli 2, yule Mwarabu akipata goli 1, hatua inaenda kwenye hatua inayofuata, ina maana ni penalti. Unaenda kwenye penalti au kuongeza dakika. Unaelewa? Yanga akipata kule goli 1-0, Mwarabu bado anachukua kombe. Unaelewa? Yanga akishinda, tuchukulie mfano Yanga ameshinda goli 2, jamaa kapata goli 1, bado yule anachukua kombe. Kwa hiyo Yanga ashinde goli 3, unaelewa? 3-1 anabeba. Unaelewa?
2-0
2-0 anabeba. Sasa nafasi hiyo mimi sioni. Yaani nafasi sioni, nafasi sioni.
kwa Yanga hii
Ila kiukweli tunaongea kiukweli kimpira, japo wao wanapenda kutukana, wanatukana tukana sana ovyo ovyo.
wanasema kwamba
Kiukweli tunaongea kimpira, Yanga wameshajifunza. Yaani hapa walikofika ni funzo tosha. Wasajili vizuri, msimu unaokuja wanaenda kucheza tena mashindano makubwa. Kwa hiyo wanaweza wakakompiti vizuri, kwa sababu viongozi pia na wachezaji pia baadhi wengine watakao kuwepo wameshajifunza kitu hapa. Unaelewa, wameshajifunza kwamba tulikwamia hapa kwa sababu ya hii na hii na hii. Unaelewa? Kwa hiyo sasa hivi watajifunza. Lakini kwa kusema kwamba eti kuna kitu labda wamekosea, kuna ni stage waliofika ni nzuri, hawajafika vibaya. Malengo yao yalikuwa group stage, wamefika robo, wamefika nusu, wamecheza finali. Sasa mnataka malengo gani?
nataka kombe.
Kombe majaliwa. Kombe majaliwa, wasubiri wafanye vizuri, watachukua kombe. Na timu hii ajisemee na ndugu yangu mmoja. Kombe la Afrika kwenye nchi ya Tanzania litaletwa na Simba na sio timu nyingine, kwa sababu sisi ndo tunaoanza historia kubwa, alafu wao wanazifuatia. Hata wakilia wakifanya nini, ukweli.
Huo ndio kweli.
Ukweli utabaki hivyo. Unaelewa? Sisi tunaanza na historia kubwa hizi, alafu wao wanakuja wanazifuata. Unaona? Kwa hiyo sio mbaya. Kwa hiyo Simba ataleta hilo kombe la Afrika hapa, alafu wao watafuatia.
Jana kulikuwa na surprise nyingi sana. Joyce Lomalisa ameanzia benchi, Kibwana Shomari ameanza. Wengi wao ni kama vile walikuwa wamelalamika kuona Nabi ameanza na Kibwana Shomari, alafu Joyce Lomalisa, Shabani Juma, Bernard Morrison walikuwa benchi. Nabi aliingia na ile dhana kusema kwamba acha ni wasome dakika hizi 45 za kwanza, alafu dakika 45 za kipindi cha pili atakuja kuwaonesha kile ambacho yeye alichukua nacho. Wewe hapa Nabi, hii falsafa yake leo jana imemkosti.
Waswahili wanasema shibe mwana malevya. Unaelewa? Nabi kapata sifa nyingi za Watanzania, kapata heko nyingi za Watanzania, lakini pia Nabi ni mtundu. Unaelewa? Yaani ana utundu fulani wa kuchokoa chokoa vitu ili aangalie je kipi kitakaa sawa. Sasa kaenda kuchokoa chokoa vitu kwenye mechi muhimu ya jana. Unaelewa? Kabamizwa. Utundu wake ni mzuri sana. Kocha, yani kocha anayechokoa chokoa vitu kujaribu au kufanya hiki nikifanya hiki, hiki nikifanya hiki, apate aangalie je ndapata matokeo gani, positive au negative. Unaelewa? Ili aweze kujifunza. Ni kocha mmoja mzuri sana. Hata Guardiola mwenyewe waga anafanya hivyo vitu. Anaweza akapanga kikosi hiki akafanya hivi, akiona nimefungwa staili mechi inayokuja anabadilika. Kwa hiyo kafanya kitu kizuri, lakini amekuja kufanya hivi vitu kwenye mechi muhimu. Na ninavyosema Shibe mwana Malevya, watu wanavyomwamini wa Tanzania, timu yake ya Yanga inavyomwamini, sifa alizokuwa nazo. Kwa hiyo zimemleza kiasi kwamba anajua mimi hata nikifanya hivi, hakuna mtu wa kuniambia chochote, hakuna kitu chochote kitatokea, hamna madhara yoyote. Kwa hiyo Nabi ana kinga kubwa sana ndani ya Yanga kwamba hata akitolewa kwenye haya mashindano hakuna mtu atamnyoshia mkono. Lakini yeye kwake kama kocha ameshajifunza.
Ameshajua tekniki gani hapa ilibidi nitumie nishinde, hii tekniki imenifelisha hivi. Kwa hiyo ni kocha mmoja mzuri sana, ni kocha ambaye anaweza kusoma alama za nyakati. Mimi naona kabisa Yanga labda timu itokee iweke mzigo mzito wa kumtoa Nabi, lakini uwezo wa Yanga kumwacha Nabi kwa sababu hawezi. Nabi ni kocha mzuri, ameshajionyesha na tumemuona kwenye mechi kubwa hizi za Kafu, tumemuona kwenye mechi za ligi za ndani. Ni kocha ambaye anamsoma mtu, anamsoma mtu, anamsoma mtu kadri ya mchezo wake unavyochezwa. Kwa hiyo ni kocha mzuri. Kwa hiyo acha tuangalie wanaenda kucheza kule nani Warabuni kule tarehe 3 wacheze, matokeo atakayoyapata yote sawa, wafungwe, washinde ya kubeba kombe, yote ni sawa, lakini all in all wajipange, msimu unaokuja wacheze kikosi chao vizuri.
Wengi wao mashabiki wa Yanga jana wamelaumu kwamba kulikuwa na mvua na mvua hii imesababishwa na Simba. Baadhi ya mashabiki wao wamesema hivyo kwamba mpira akishika Mwarabu mvua haonyeshi, wakishika Yanga mvua unanyesha. Nyie mashabiki wa Simba, na imani hizo clip umeziona kwa mtandaoni zina zabaa zabaa.
Nimeziona nyingi.
Hii ni dhana inatoka wapi labda?
Kwanza kabla sijaenda kwenye mashabiki wa Yanga kulaumu, nataka nipeleke kidogo hapa maongezi yangu kwa bodi ya ligi, kwa wenye zamana na uwanja wa Taifa. Jana umetuzalilisha sana Watanzania. Kwa nini nasema umetuzalilisha? Mechi kubwa, kila Mtanzania alikuwa alitamani au alikuwa anatamani kuingia uwanjani na kwenda kuangalia timu ya Yanga inaenda kufanya nini. Haijalishi shabiki wa Yanga, shabiki wa Taifa Stars, shabiki wa Simba, shabiki wa EF. Kila mtu mwenye uwezo wake alikata tiketi yake, wenye kutaka tiketi za bure. Mashabiki wengi wa Yanga walienda kwa tiketi za bure, lakini shabiki wengi wa mpira walikata tiketi zao. Nimewakuta mashabiki kama watatu wanne wakilalamika kwamba walikuwa na tiketi zao wamekata, lakini wamefika pale wamezuiliwa. Lakini baadaye ikabidi waingie kwa zile fujo zilizotokea pale na wao wakapata chance ya kuingia. Mimi niwaambie Tanzania sijui tunalewa nini. Unaelewa, sijui tunalewa nini. Mechi kubwa kama hiyo, mimi kwa kushuhudia kwangu mwenyewe mechi ya jana saa 10 ndio ufunguliwe, mageti yawe wazi.
Watu waingie.
Watu waliokuwa na tiketi zao wapanchi waingie ndani, na wale wanaosubiri tiketi za bure wawatengenezee utaratibu pia wa kuingia. Lakini tumefeli kiasi kwamba ni aibu kubwa. Watu wanaruka mageti, watu wanachaniana nguo, mtu anatembea uchi, wanakanyagana, wanauana, wanaumizana. Kiukweli Tanzania kama Tanzania tuna kitu cha kujifunza kikubwa sana. Hatuna uweledi kabisa na mpira wetu, hata hasa inapofika mechi kubwa zenye halaiki kubwa ya watu kabisa hatuna kabisa. Yani huo utaratibu mzuri wa kuweka hatuna. Naelewa. Nakumbuka kuna mechi moja, sijui tuseme ni uweledi wa timu au nini. Simba kuna mechi moja tulikuwa tunacheza na nani, ilikuwa mechi kubwa sana. Mashabiki walikuwa wengi sana. Walitengeneza Simba utaratibu, sio niseme ni Simba au ni hao viongozi wa TFF, sio viongozi wa serikali, sio wasimamizi wa uwanja. Ilikuwa yani ile mechi mpaka mwenyewe nilishangaa. Mechi ilikuwa kubwa sana, watu walikuwa wengi sana. Lakini ilikuwa ukifika pale unaonyesha kadi yako, una panchi, unaingia fresh mpaka ndani, unaenda kukaa. Safi, mambo sio mengi. Lakini nashangaa walishindwa vipi kucontrol mechi ya jana? Au bure imekuwa ghali? Kwa sababu Waswahili wana usemi wao, wanasema bure ghali. Baada ya kuzungumza niseme kwamba utaratibu ambao mashabiki wa Yanga wanalalamika kuhusu mvua ni sehemu ya kujifichia. Unajua hawana la kuongea, utasemaje? Umeshafungwa goli 2, sehemu ya kuongelea hauna, unaanza kusema, unaanza kuzingizia uwanja, oh sijui matope, kwani wale walioshinda wamecheza wapi? Oh, mvua ya Simba, mvua ya Simba, mvua ya nani? Mvua ni ya Mwenyezi Mungu. Anavotoa neema na rehema zake, unaelewa, kwa viumbe wake, huwezi kumpangia saa ngapi. Naelewa mvua jana imeanza toka saa alfajiri mpaka usiku kama saa hizi ikawa inanyesha. Na hata leo kuna mawingu mawingu na baadhi ya maeneo yamepata mvua kidogo, unaelewa. Kwa hiyo huu ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu wale viumbe wake kuwakumbuka na kuwaletea neema. Kwa hiyo huwezi kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba kwa nini kaleta mvua. Kwa hiyo wewe unamlaani Mwenyezi Mungu. Unaelewa, unaenda naye kinyume na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu katoa neema na neema imekuwa neema kwa Watanzania na kwa baadhi ya watu imekuwa neema zaidi. Hususani kwangu mimi imekuwa neema zaidi. Unaelewa, nashukuru.